Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari, ni NiaMedia tena na tena. Rais Samia awataka viongozi kuwa waadilifu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi kufanya kazi kwa kuzingatia mipango, sheria, miongozo pamoja na dira ya maendeleo ya nchi ili kukuza ustawi wa taifa. Mheshimiwa Rais Samia amesema hayo leo baada ya kuwaapisha waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, Waziri wa Katiba na Sheria, Waziri wa Maliasili na Utalii, mwenyekiti wa Baraza la Maadili pamoja na wajumbe wake wawili na viongozi wengine pia katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Aidha, Rais Samia amesema serikali imedhamiria kukuza uchumi wa nchi baada ya kuathiriwa na Uviko 19. Hivyo, ili kufikia adhma hiyo, ni wajibu kila kiongozi kwenye kila sekta kutekeleza wajibu na majukumu yake ipasavyo. Rais Samia amewataka viongozi hao kusimamia na kutekeleza majukumu waliopangiwa kikamilifu kwa kushirikiana, kuheshimiana na kuzingatia viapo vyao. Kwa upande wa Baraza la Maadili, Rais Samia amewataka viongozi aliowaapisha kuanza kazi mara moja kwa kuzifanyia kazi kesi za maadili ndani ya utumishi wa umma zinazowasilishwa katika baraza hilo. Hafla hiyo ya uapisho imehudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Liberata Mulamula, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga pamoja na viongozi wengine wa serikali. Hii ni NiaMedia, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali za Insta, Twitter na wako Anko Baba.